قَالَ الْمَلَأُ مِنْ قَوْمِ فِرْعَوْنَ إِنَّ هَذَا لَسَاحِرٌ عَلِيمٌ.
Wakasema waheshimiwa wa kaumu ya Firauni, hakika huyo ni mchawi mjuzi.
يُرِيدُ أَن يُخْرِجَكُم مِّنْ أَرْضِكُمْ فَمَاذَا تَأْمُرُونَ؟
Anataka kukutoeni katika nchi yenu, basi mnatoa shauri gani?
قَالُوا أَرْجِهْ وَأَخَاهُ وَأَرْسِلْ فِي الْمَدَائِنِ حَاشِرِينَ.
Wakasema, mwache kidogo yeye na nduguye, na watume mijini wakusanyao.
يَأْتُوكَ بِكُلِّ سَاحِرٍ عَلِيمٍ.
Wakuletee kila mchawi mjuzi.
وَجَاءَ السَّحَرَةُ فِرْعَوْنَ قَالُوا إِنَّ لَنَا لَأَجْرًا إِن كُنَّا نَحْنُ الْغَالِبِينَ.
Wakaja wachawi kwa Firauni wakasema, hakika tutapata ujira ikiwa tutashinda.
قَالَ نَعَمْ وَإِنَّكُمْ لَمِنَ الْمُقَرَّبِينَ.
Akasema, naam, nanyi bila shaka mtakuwa katika wakaribu nami.
قَالُوا يَا مُوسَى إِمَّا أَن تُلْقِيَ وَإِمَّا أَن نَّكُونَ نَحْنُ الْمُلْقِينَ.
Wakasema, ewe Musa, je, utatupa wewe au tutakuwa sisi tutautupa?
قَالَ أَلْقُوا. فَلَمَّا أَلْقَوْا سَحَرُوا أَعْيُنَ النَّاسِ وَاسْتَرْهَبُوهُمْ وَجَاءُوا بِسِحْرٍ عَظِيمٍ.
Akasema, tupeni. Basi walipotupa waliyazuga macho ya watu na wakati ya hofu na wakaleta uchawi mkubwa.
وَأَوْحَيْنَا إِلَى مُوسَى أَنْ أَلْقِ عَصَاكَ فَإِذَا هِيَ تَلْقَفُ مَا يَأْفِكُونَ.
Nasi tukamfunulia Musa kumwambia, tupa fimbo yako, mara ikavimeza vyote vile walivyovibuni.
فَوَقَعَ الْحَقُّ وَبَطَلَ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ.
Kweli kathibiti na yakabatilika waliokuwa kiatenda.
فَغُلِبُوا هُنَالِكَ وَانقَلَبُوا صَاغِرِينَ.
Kwa hivyo walishindwa hapo na wakageuka kuwa wadogo.
وَأُلْقِيَ السَّحَرَةُ سَاجِدِينَ.
Na wachawi wakapomoka wakasujudu.
قَالُوا آمَنَّا بِرَبِّ الْعَالَمِينَ.
Wakasema, tumemwamini Mola mlezi wa viumbe vyote.
رَبِّ مُوسَى وَهَارُونَ.
Mola mlezi wa Musa na Harun.
قَالَ فِرْعَوْنُ آمَنْتُمْ بِهِ قَبْلَ أَنْ آذَنَ لَكُمْ ۖ إِنَّ هَذَا لَمَكْرٌ مَكَرْتُمُوهُ فِي الْمَدِينَةِ لِتُخْرِجُوا مِنْهَا أَهْلَهَا فَسَوْفَ تَعْلَمُونَ.
Akasema Firauni, mmemwamini kabla sijakupeni idhini? Hizi ni njama mlizopanga mjini mpate kuwatoa wenyewe, lakini karibu mtajua.
لأقطعن أيديكم وأرجلكم من خلاف ثم لأصلبنكم أجمعين.
Lazima nitaikata mikono yenu na miguu yenu mbali mbali, kisha nitakutundikieni msalabani.
قالوا إنا إلى ربنا منقلبون.
Wakasema, sisi ni wenye kurejea kwa Mola wetu mlezi.
وما تنقم منا إلا أن آمنا بآيات ربنا لما جاءتنا. ربنا أفرغ علينا صبرا وتوفنا مسلمين.
Nawe hukuudhika nasi ila kwa kuwa tumeziamini ishara za Mola mlezi wetu zilizotujia. Ewe Mola mlezi wetu, tumiminie uvumilivu na utufishi hali ni Waislamu.
الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Musa alipoionyesha ishara ya Mwenyezi Mungu mtukufu, zilitibuka roho za wapambe wa Firauni na waheshimiwa wa kaumu yake, wakasema katika kujipendekeza kwa Firauni na kumtetea, hakika huyu ni bingwa katika elimu ya uchawi, wala hii si ishara itokayo kwa Mwenyezi Mungu. Na yeye ameelekeza lengo lake akupokonyeni ufalme wenu na akutoweni katika nchi yenu kwa uchawi wake, na yatayotokea hapo kwa kuwavutia watu wa mili na wamfuate. Basi tazameni, mnaamrisha njia gani ya kutoka naye huyu? Wakasema, akhirisha kukata shauri juu yake na nduguye huyu anayemsaidia katika wito wake. Na watume watu katika askari wako, waende katika miji ya ufalme wako, wawakusanye walio mafundi katika elimu ya uchawi. Wakuletee kila mwanachuoni wa elimu za uchawi, na wao watakufichulia nini hasa hakika ya aliyokuja nayo Musa, asije akafitinika yeyote. Basi wakaja kwa Firauni wachawi waliokusanywa na askari wake, nao wakasema, hapana shaka nasi tutapata malipo makubwa yanayolingana na hili linalotakikana kwetu ikiwa sisi tutamshinda Musa. Haraka haraka Firauni akawajibu kwa walitakalo, naam, hapana shaka mtapata malipo makubwa, na hapana shaka juu ya hayo nyinyi mtakuwa watu wenye cheo kwangu. Kisha wachawi wakamgeukia Musa baada ya Firauni kuwaahidi alivyoahidi, na wao wakaonyesha wana imani na nafsi zao na kujitayarisha kwao kwa uchawi wao katika uwanja wa mapambano. Wakamwambia, ama utupe ulichonacho kwanza, au sisi tuwe wenye kutupa tulichonacho. Musa akawajibu jawabu ya mwenye imani ya kushinda, akionyesha kutoa bali, tupeni nyinyi kwanza hicho mnachotupa. Walipotupa kila mmoja wao, navyo ni kamba na fimbo, macho ya watu yalizugwa, na ikawapitikia kuwa walichokifanya kile ni hakika kweli. Na hali haikuwa ila ni kiini macho tu. Mambo yale yaliwatisha watu, na nyoyo zao zikaingia hofu na kitisho. Kwani wachawi wale waliwaletea watu uchawi unaoonekana ni mkubwa, na athari yake katika macho yao ni kubwa. Mwenyezi Mungu akaitoa amri yake kumpelekea Musa, tupa fimbo yako, sasa umekwisha fika wakati wake. Akaitupa kama alivyoamrishwa. Mara hiyo fimbo ikaingia kuvimeza vile vizushi vyao walivyozua na kubuni. Basi haki ikathibiti na kudhihiri upande wa Musa alayhi salam, na ukabwatika udanganyifu wa wachawi. Firauni na waheshimiwa wake wakashindwa katika ule mkutano mkubwa, na wakawa madhalili mbele ya watu wote kwa masaibu yaliyowapata, nayo ni kuvunjika moyo na kukata tamaa. Haya ni mambo yaliyowafika Firauni na waheshimiwa wake. Ama wale wachawi haki iliangaza kwao, Na wakaanguka kwa kumsujudia Mwenyezi Mungu, nao wananyenyekea haki. Huku wakisema hao wachawi waliotubia, tumemwamini muumba wa viumbe vyote, mwenye kumiliki na kuendesha mambo yao yote. Hakika huyo ndiye Mungu anayetakidiwa na kuaminiwa na Musa na Harun. Jambo hili lilimtisha Firauni na ikafoka ghadhabu yake. Akasema, hivyo nyinyi mmemwamini na kumsadiki Mola mlezi wa Musa na Harun kabla sijakupeni ruhusa mimi. Hakika hapa pana kijambo mmekizua nyinyi na Musa na Harun kwa kuafikiana. Na haya si chochote ila ni vitimbi mlivyovipanga katika mji wa Misri mpate kuwatoa wenyewe kwa hila yenu. Basi ngojeni, mtaiona adhabu itayokushukieni kuwa ndiyo jaza yenu kwa kumfuata Musa na Harun, na ndiyo adabu yenu kwa hivi vitimbi vyenu na hadaa. Na ninakuwapieni kuwa nitakuteseni vikali, na nitakukateni mikono yenu na miguu yenu mbali mbali. Nitakata mkono wa upande mmoja na mguu wa upande wa pili. Kisha nitakutundikeni misalabani, kila mmoja wenu, nanyi mmo katika hali hiyo, ili muwe ni zingatio kwa anayejifikiria kutufanyia vitimbi au kutaka kuufanyia uasi utawala wetu. Nao hawaikubali kauli yake wala vitisho vyake, kwa kuwa imani ilikwisha saki ndani ya nyoyo zao. Wakamwambia, hakika sisi ni wenye kurejea kwa Mola wetu mlezi. Kwa hivyo tunaneemeka katika rehma yake na bora ya malipo yake. Na wewe hutuchukii na kutuadhibu ila kwa kuwa tumemsadiki Musa na tumezikubali zilipotujia ishara za Mola wetu mlezi zilio wazi, zenye kuonyesha haki. Kisha wakamwelekea Mwenyezi Mungu kwa unyenyekevu wakisema, ewe Mola mlezi wetu, tumiminie subira kubwa, itupe nguvu kuhimili shida zote, na utufishe katika Uislamu bila kuteseka kwa anayotuahidi Firauni.